Ukiachana na hilo, mtu mwingine ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na E-News ni rapper Mabeste. Mabeste anasema kwamba kwa sasa inatosha kuingia mastudio na kurekodi nyimbo nyingi tu ambazo zinaonesha kwamba ni maombolezo kwa ajili ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kinachotakiwa hivi sasa ni kumwombea kwa sababu tuko naye kiroho na sio kimwili tena. Angekuwa mtu ambaye yuko hai, maybe kumwimbia nyimbo kwa ajili ya kumsifia na vitu vingine na akazisikia, kingekuwa ni kitu bora sana. Kwa sasa hivi inabidi zimbwe nyimbo au ifanyike sala ambazo ni za roho kwa roho, yani tukae tupige magoti tumuombee hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na sio kujazana tena kwenye mastudio. Amezungumza na E-News ya EastAfricaTV.
Ni msiba wetu wote, naweza nikasema sio mimi tu, unamgusa Mtanzania yoyote, hata nchi jirani, kwa sababu tulikuwa tunaishi nao vizuri na rais wetu aliplay part nzuri kuhitaji huo ushirikiano. Kitu ambacho naweza kukimisi ni utendaji wake wa kazi. Alikuwa na akisema amesema na kitu kweli unaona kinafanyika, tofauti na uongozi uliopita, vitu vilikuwa vinafanyika lakini slowly slowly. Kwa hiyo yeye alikuja kuwafanya Watanzania wakawa wana ile kuheshimu sauti ambayo imetoka juu kwenye mamlaka kwamba kitu fulani kifanyike, unaona kweli kinafanyika. Kwa hiyo amejitahidi kikweli. Alikuwaje? Okay.
Kwa upande wako ni kwa namna gani ambavyo unamwenzi? Yani mimi kama Mabeste, labda wasanii wengi wameingia mastudio kutengeneza ngoma, kuna wengine wanalia kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anafanya lake. Kwa upande wako kama msanii sasa ambaye Mtanzania lakini una cheo kingine cha usanii, ni namna gani ambayo umeiandaa kumwenzi rais?
Mimi binafsi na mwenzi kwa kuomba, kwa kumuombea, kwa sababu tukimwenzi katika hali ya kimwili zaidi sidhani kama inaweza ikampa relief, kwa sababu yeye sasa hivi hayupo kimwili, yupo kiroho zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa na shauri tungemuenzi, tungetumia muda katika kuomba na kushukuru kazi ya Mungu, kwa sababu ni Mungu ndo amepanga hii itokee. Hiyo ndo kitu kikubwa zaidi, lakini si vinginevyo, kwa sababu katika hali ya kimwili tayari tulikuwa naye. Yeah.
Na pengo kwa upande wako unaliona wapi haswa?
Pengo, I don't think kama kuna mtu atakuja kuwa kama yeye, mwenye ile motivation kama yeye, mwenye kujisacrifice, kwa sababu alikuwa anaonyesha yani haogopi kitu. Yeah. Ukirudi kama kwenye hili janga la ugonjwa wa corona, still aliwafanya Watanzania wakaona kama corona kama mafua tu, japokuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unatikisa dunia, lakini yeye aliwafanya Watanzania waone ni ugonjwa wa kawaida, waendelee na kazi. Kwa hiyo ni mtu ni mjasiri kiukweli. Yeah, mjasiri sana. Miaka ya nyuma kidogo walikuwa watu wanajishughulisha na kujituma ilikuwa ni asilimia ndogo sana, tofauti na Magufuli alivyoingia. Kwa hiyo kama akawafanya watu wawe
Na mwamko.
na mwamko wa kuona kwamba okay, we need to kufanya kazi ili ukitaka kuishi vizuri lazima ufanye kazi. Kwa aliwatengeneza watu warudi kwenye line, kila mtu ale jasho lake ambao ni halali, ya tofauti na mwanzo mtu unatakiwa ukifanya labda biashara upate asilimia 30, 20 iwe ni kodi. Tofauti zamani ilikuwa mtu anapata labda asilimia, anafanya biashara anapata asilimia nyingi, faida ni nyingi. Yeah, kwa hiyo yeye alifanya vitu virudi kwenye system, mnyonge haki yake haiwezi kuiona. Yani tuishi level ilikuwa ni moja, kwamba huwezi kujua huyu ni tajiri huyu maskini. Zamani ilikuwa hiyo, kwa kuna matabaka, hata unapoenda ofisini unahitaji hitaji fulani, kwenye mahospital kama si mtu fulani huwezi kupatiwa huduma. Kwa hiyo alirudisha ile hali ambayo ikawa mtu wa hali ya chini na mtu wa hali ya juu wote mko sawa katika kupatiwa huduma na katika kufuata taratibu za kisheria na nini, inakuwa inaenda sawa.
Neno lako haliwezi kuwa sheria, but linaweza likasaidia kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Nini wito wako kwa jamii nzima ambayo inakuangalia kama kioo cha jamii kwa upande mwingine?
Watanzania tutumie muda huu katika maombi, tusione kwamba tumepata nafasi labda ya kufanya vitu vingine tukaacha kutumia muda kutafuta uso wa Mungu. Yeah, hiyo ndio kitu naweza nikawasihi Watanzania wenzangu, tutumie muda mwingi sana katika maombi. Hata hii mataimu watu ambao wanatumia muda wao mwingi kuandaa manyimbo, I think enough, kwa sababu a lot of artists tayari washapata hiyo nafasi ya kuandaa nyimbo. Enough kwa artist pia enough. Yani muda mwingi tutumie kwa ajili ya maombi, kushukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuleta amani. Hajawahi kufanya kazi vibaya. Kwa hiyo ni mama ambaye namwamini ni atatuongoza vizuri, lakini pia anahitaji ulinzi pia wa maombi na sisi wa Tanzania kwenda mbele za Mungu kumuomba Mwenyezi Mungu kama yeye ndio kiongozi ambaye atakayetuongoza basi atuongoze vizuri, kwa sababu lazima atakutana na vitu ambavyo vitakuwa ni vipya ambavyo hajawahi kuvifesi yeye kama yeye, basi atakapovifesi aweze kuvifesi katika hali ambayo haitabomoa zaidi ya kujenga.